Zitakuwa bayana siri.
Zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad, kwanza mimi sina maneno mengi zaidi ya kuwa na furaha kubwa kwamba sasa ile dhana na kauli mbiu yetu ambayo tunaitumia siku zote, kauli mbiu ambayo mara nyingi anaipenda sana kuitumia Mheshimiwa Mufti, yajitambue, badilika, acha mazoea. Hapa tulipofika mpaka kuketi hapa ni dalili na ishara tosha kubwa kwamba namna gani tulivyojitambua na namna gani tulivyobadilika na namna gani tulivyoyaacha mazoea tuliozoea huko nyuma. Watu wameelewa wajibu wao kwamba baraza hili si la mtu, ni taasisi ya watu wote. Kuitwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ndio chombo pekee mama kinacholea Waislamu na taasisi zingine ndogo ndogo zipo, otherwise ziwe ndani ya nchi, kwa sababu kuna kipengele cha Majlisu Tansiq, au nje ya nchi. Baraza lenyewe kama baraza kufanya kazi tu peke yake haiwezekani, lazima liwe linashirikiana na taasisi zingine ambazo ziko ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Ndiyo sera ya Mheshimiwa Mufti hii yajitambue, badilika, acha mazoea. Lakini tunajua kwa nini ushirikiano upatikanike, kwa sababu Waarabu wanasema al-ittihadu quwwa, umoja ni nguvu. Waswahili wanasema hivyo na utengano ni udhaifu. Lakini miongoni mwa kujitambua ni kujua viongozi wa wilaya kwamba siku gani tufanye mkutano mkuu wa wilaya. Mkutano mkuu una kazi nyingi, kutoa ripoti za kiutendaji, kuna mapato, kuna matumizi. Kwa hiyo kwa taasisi sio kuwa hai hakuna mambo haya. Taasisi zingine nyingi hazina mambo kama haya. Kwa hiyo na hii ndio maana ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Leo mnaweza mkasikia kuna taasisi za kitaifa, sitaki kuzitaja, lakini mnazijua. Unaambiwa hii ni taasisi ya kitaifa Tanzania nzima, lakini pengine anayo mtu mmoja hiyo taasisi, wala ofisi yake haijulikani iko wapi. Yeye huyo huyo ndo mwenyekiti, yeye huyo huyo ndio katibu, yeye huyo huyo ndio mjumbe. Ana watu wake huko mpaka ifike msimu fulani ndo anawapigia simu. Ukifika huko mikoani au wilayani hakuna ofisi, hakuna nini, ni mtu mmoja mmoja tu. Pengine anatembea kwenye gari zake, gari yake ndio ofisi, ndio ana document, ana nini, ana nini. Hizi ni taasisi za kipigaji, upigaji tu, si taasisi haswa zenye malengo ya kuwasaidia Waislamu. Ni taasisi ya mtu aliyejiwekea kwamba namna gani atajipatia kipato. Kwa sasa ili kuweka kinimacho lazima aseme hii ni taasisi ya kitaifa, sijui inaitwa kadha wa kadha, tuna hapa ndo makao makuu, lakini mikoa mizima, mikoa yote Tanzania bara inafanya kazi. Kwa hiyo lazima tukubali kuwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ndio taasisi iliyokuwa hai ambayo yenye uwakilishi wake kuanzia ngazi ya msikiti ule, msikiti ule ambao ndio taasisi ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Alafu ina uwakilishi wake katika kata.
Nadhani leo tumeona viongozi wa kata wako hapa, alafu kuna uwakilishi wake kwenye ngazi ya wilaya, wapo viongozi wa wilaya, na ukitaka kujua ofisi zao utazipata, kuanzia kiongozi wa juu wa mkoa mpaka wanavyoshuka. Lakini ina wakilishi wake katika ngazi ya taifa, ambapo wanasimama ni Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, wapo katibu mkuu, sijui halmashauri, sijui wajumbe baraza la ulama. Ndio maana Sheikh hapa aliposema mjumbe baraza la ulama mkoa, hakuna mjumbe baraza la ulama mkoa. Yani misamiati, ulama ndo hao hao mashehe, lakini ni misamiati tu kutofautisha. Katika kata, wilaya, mkoa tunatumia baraza la mashehe, lakini taifa peke yao ndo wana nembo baraza la ulama. Haya pia ni muhimu tuyajue na tuyazingatie. Lakini nipongeze sana uongozi wa wilaya. Nawapongeza viongozi wa wilaya kwa sababu moja, sababu ya kulihui baraza wilaya. Nimpongeze Sheikh wa wilaya, mzee wetu Sheikh Hassan Juma Kisa, nimpongeze mwenyekiti, nimpongeze katibu. Baraza BAKWATA wilaya ya Dodoma, niseme jiji, ndio makao makuu ya mkoa, lakini na ndio la tangu huko nyuma lilikuwa ni mayit ahya, lakini ni amwat. Wajumbe wake walikuwa wako hai, lakini wamekufa, hawana jambo, hawajui wajibu wao, hawajui majukumu yao, hawaitwi kwenye vikao, hawajui nini la kufanya. Zamani ukiitana katika vikao, basi kila mmoja anakuja akampangia mwenzie, sasa mwezi mkafanya jambo. Lakini wengine walikuwa wana sababu zao wenyewe za msingi kama uvurugaji, wakitumia mambo fulani. Lakini shukuru sana uongozi wenu wa wilaya mliouweka madarakani. Mimi nasema nyinyi ndio mmeuweka madarakani. Ni uongozi imara, uongozi shupavu, na sasa tunaona sasa wilaya ya Dodoma sio sasa mnatembea, mnakimbia. Katika miaka miwili iliyopita au mitatu tulikuwa tunaizungumzia wilaya ya Chemba kwamba ni wilaya changa ambayo imezaliwa kutoka, ilikuwa ni Kondoa yote, lakini wilaya ya Chemba ilikuwa inakuja kasi kweli kweli, na mpaka sasa. Na wilaya iliyokuwa inashika mkia ni Dodoma, ambapo wajanja wote wako hapa. Sasa naelewa shida ni nini, nikagundua kumbe hakuna kitu kibaya kama mfarakano. Ile wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, Mwenyezi Mungu akuongopa, wala msigombane mtafeli, kisha ule umoja na nguvu mliokuwa nayo itaondoka. Sasa huko kulikuwa kuna magomvi, watu walikuwa hawaelewani, lakini alhamdulillahi rabbil alamin, panapo watu wazima kuharibiki jambo. Nashuhudia leo kina Alhaji Mkomo wanamaliza umri wao katika dini. Mzee wetu Mzee Almasi pale, na ndugu yangu Alhabibi Saidina Janja, muona alhamdulillah, naye ni mwenyekiti kule katika mtaa wangu anayemiliki kata inayomiliki misikiti mikubwa kabisa. Shekhe wake wakati yupo, nakuona mambo yako mazuri. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuwapeni nguvu viongozi wetu, tuwapeni support, lakini tukubali kutumika. Tunajua baraza jinsi lilivyo, tunajua pepo siku zote ngumu sana kuipata pepo. Pepo ni sawa na jengo unalolijenga la ghorofa 20, 30, ngapi. Kwa hivyo ile sera ya Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin Hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hayuko tayari kubadilisha mfumo wa maisha watu wanaoishi kama watu wenyewe hawatakubali kubadilika. Sasa kwa kuwa mmekubali kubadilika, na ndio maana tunaona mazuri haya yanafanyika. Na hakuna kitu, ndugu zangu, ni siri ya maendeleo kama vikao vya kujadili mikakati, mambo, mipango. Kule Libya sisi tulikuwa tuna msemo wetu ambao ukisoma katika kile kitabu Green Book au kitabu al-Akhdar, kitabu cha kijani cha mwenyewe Muammar al-Gaddafi, ambacho kina nguzo kuu tatu. Kuna nguzo ya demokrasia na kuna nguzo ya uchumi na kuna nguzo ya siasa. Hii ndio katiba iliyokuwa ikiongoza Libya. Kuna maneno yalikuwa yanasema la demokratia biduni mu'tamarati shaabia, yani hakuna demokrasi bila ya vikao vya kitaifa, hakuna. Maana yake kama mtu ana rai, anataka kushauri au kukosoa, atapata nafasi wapi kama hakuna vikao? Na vile vikao vya kitaifa lazima vitanguliwe na vikao vingine vidogo vidogo, kamati. Akasema katika kipengele hicho, alijanu fi kulli makani, maana yake kamati kila mahali. Na ndio maana hata katika mfumo wetu wa Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA tuna halmashauri. Halmashauri ndio chombo pekee cha maendeleo. Katika halmashauri unakuta kuna mwenyekiti wa halmashauri, lakini mwenyekiti huyu halmashauri, ndani ya halmashauri yenyewe inagawanyika sehemu kuu ngapi? Kuna kamati ya elimu, kuna kamati ya uchumi, fedha na mipango, na kuna kamati ya afya, na kila kamati moja ina mwenyekiti wake. Hizi kamati zinakutana siku tofauti tofauti watakapokubaliana wenyewe kukutana. Alafu kila kamati mwenyekiti lazima alete taarifa ya kamati yake kwa mwenyekiti. Kwa hiyo mpaka leo mnaona kikao kimefanyika hapa, tayari baraza kupitia katibu wake wilaya, mwenyekiti, wamepokea taarifa za kutoka vyama. Kwa hiyo leo tunapoambiwa jamani, naomba taarifa ya kata yako, hiyo taarifa ndio inaandaa mkutano mkuu, otherwise wa halmashauri, na baada ya hapo mkutano wa baraza la mashehe, na baada ya hapo mkutano mkuu. Hiyo ndio sera ya baraza. Niendelee kuwashukuru sana wajumbe wa BAKWATA wilaya ya Dodoma mjini, au tunaita jiji. Nimefuatilia sana mambo mengi, nimegundua uhai umepatikanika baada ya kuwa viongozi wenyewe wanakuwa wako tayari kulitumikia baraza wao wenyewe binafsi kwa hali na mali. Hii ni sawa na ualimu, manake ualimu ni wito, sio? Usije ukafikiria, yani ukiweka kuna kitu ukiweka katika akili yako kwamba kila kitu wewe upate pesa, bado tunakwenda kuna posho, hamwezi kufanya kitu. Baada ya kikao kuna chochote, kuna nauli. Sasa alipwe nani na ndio mwenye jambo lako? Kwa hiyo kama hutokuwa tayari kujituma, huwezi kufanya jambo kabisa. Hili ni jambo la kujitolea, lakini sote tunatafuta. Leo umeanguka, umenyamaza, umezima, hata huko kwa Mungu kuna namna ya kwenda kujibu kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nilitumikia dini yako, niliwatumikia waumini wako kwa nafasi moja, mbili, tatu. Unatakiwa sasa. Maana kuna siku moja nilikaa kwenye mkutano, alikuwa Mheshimiwa Mufti, sijajua, mjumbe akasema kweli tumepewa vyeo lakini hakuna, hatuna ofisi, hatuna vifaa vya ofisini. Hakutafutie nani? Yaani hii sera mnayoiona sio tu kwetu sisi, hao watu hivyo vyama vyenye pesa zao, hakuna chama kinachosema kwamba kuna bajeti inatengwa kwa ajili ya kata fulani. Tuchukue mfano Chama cha Mapinduzi, CCM. Huwezi ukasikia kuna bajeti inatengwa na mkoa au na taifa au na wilaya kwamba tutengeneze ofisi ya kata. Na kama mimi muongo muulize yote, na bahati nzuri wengi hapa mpo katika chama.
Kaniambia sema mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ofisi yetu. Wale watu wenyewe ndo wanatafuta wafadhili. Yaani ukipewa madaraka, ukipewa cheo, sawa, jitengenezee mwenyewe. Sijui umeelewa vizuri? Sasa ndo muda ambao unao kukimbizana, mtafute. Wako wahisani, umefahamika vizuri, na wako tayari. Watu wanasaidia mipira, watu wanasaidia vikundi vya muziki. Hivi ukimwambia mtu dini hawezi kukusaidia leo. Kwa lazima uwe na akili ya maendeleo, nimuone nani anifanyie nini. Umefahamika vizuri? Hilo tu. Kwa hiyo maendeleo yanatokana na sisi wenyewe. Mimi nifanye nini? Alafu kesho na kesho kutwa nikifukuzwa je? Nikiondolewa? Sasa kwa nini unawaza kufukuzwa wewe? Yaani ukishaanza akili hiyo kwamba utakuja kuondolewa, huwezi kufanya jambo. Sababu swala la kuondolewa si kuondolewa, kama hutowajibika utaondolewa tu. Na kama hutoondolewa na binadamu atakuondoa Mungu. Sisi tumeelewana vizuri? Ndio maana nikasema hili baraza si la mtu, asikudanganye mtu, mimi pia si langu. Watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Leo mimi nipo, kwani kabla yangu alikuwa kina nani? Ndio mimi Sheikh wa mkoa nimezaliwa tu Dodoma nikawa Sheikh wa mkoa? Hapana. Na mimi itafika mahala nitakuwa sipo. Ima mimi mwenyewe niseme bana, nilipofika nashukuru, walilahi alhamdu, au hao walionipa dhamana wakaniambia wewe basi sasa. Nimeeleka vizuri? Kwani kabla ya Mheshimiwa Mufti huyu alikuwa yeye ndo wa kwanza Tanzania? Hili kila mmoja aone nafasi aliyopewa ni yake, na aone anastahiki, na awe tayari kuitumikia, kwa sababu ni bainaka wa baina Allah, ni amana uliopewa, sio kati yako wewe na kati ya nini. Na nataka nikwambie amana uliopewa na nafasi. Kuna mtu nilikuwa namwambia juzi, naambia nyie muelewi tu, BAKWATA tamu, BAKWATA na hasa BAKWATA sasa hivi, sijui umeelewa vizuri. Sasa hutonielewa nikizungumza tamu namna gani, kwa sababu umeamua kujikunyata, lakini hebu jikung'ute, alafu baadaye wewe mwenyewe angalia, utaona una kinga kubwa ambayo hujui, alafu unatembea wewe ni kioo, kila mmoja unapopita anajitazama kupitia wewe. Baraza ndio taasisi pekee iliyoaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baraza ndio taasisi pekee ambayo inatoa maelekezo kwamba nchi inaingia kwenye sikukuu, hakuna kazi. Rais atatangaza kwamba hakuna nini. Baraza ndio taasisi pekee ndio sasa tunaingia katika mfungo. Si tuna wengine wenzetu wengine tunapishana, lakini nani anawafuata? Wewe hata kama wewe Wahabi, potelea mbali, utakwenda zako kazini leo bwana, mimi leo nimeenda kuswali kwanza Idi afu ndo, lakini kazini utakwenda na swala yako Idi hivyo hivyo unaswali. Umeeleka vizuri?
Naam.
Ndugu yangu, cheo ulichokipata hutoelewa thamani yake mpaka kikuondoka. Sijui umeelewa vizuri? An-ni'ma la tu'rafu illa ba'da zawaliha wa idha kunta fi ni'matin far'aha. Ukiwa katika neema ichunge. Neema gani? Mbona mimi sina pesa, mimi mbona nafanya shughuli zangu tu. Una kinga kubwa. Leo kuna watu wanakimbizana mbio za sakafuni kweli kweli, kutafuta tu apewe na wadhifa wowote ndani ya baraza. Hivyo unadhania kwa nini?
Taban.
Ana focus zake kwamba namna gani anataka atumie cheo kile. Sijui tumeelewana vizuri.
Naam.
Kwa hiyo cheo ulichokuwa nacho ni dhamana, cheo ulichokuwa nacho ni mtaji, cheo ulichokuwa nacho ni heshima. Pata tatizo lolote afu nenda mahala labda mathalan uingie katika hatia. Wewe ukishataja tu mimi kiongozi nini mwenyekiti wa BAKWATA, tayari hata wale wanaotaka kuingiza katika hatia wanakufikiria mara mbili mbili, kwa maana wewe ni mheshimiwa. Umeeleweka vizuri?
Umeelewana vizuri? Kwa hivyo msione kwamba tu kwamba kaa tunafanya mchezo wa kuigiza. Hakuna mchezo wa kuigiza hapa, mchezo wa kuigiza hakuna. Na hii ni taasisi, narudia kusema, ni kubwa kweli kweli, na kama ingekuwa sio kubwa hii ingekufa kwa namna ilivyoendewa mbio na mawe ilivyokuwa inaendelewa kupigwa na kurushiwa na kashfa, lakini muone inatetereka. Umeeleweka vizuri? Kwa hiyo tunataka ukipewa mamlaka, hebu yatunze. Amezungumza mwenyekiti hapa mazuri mengi, namna ya baraza jinsi lilivyo. Labda tu niseme na mimi nichangie, hukatazwi kuwa na taasisi yako, hukatazwi. Umeeleweka vizuri eh? Lakini taasisi kubwa ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ile ndio itailea taasisi yako wewe. Sio tumefahamiana vizuri? Kwa sababu ndio wito baraza, kazi yake ni taasisi inalea pia taasisi zingine. Kwa sije mkachukua mafuhumu kwamba mwenyekiti katukataza tusiwe na taasisi. Kwa hiyo yakaja matomezi ya katiba, yakaja matomezi ya katiba. Kwa hiyo ili kuwapisha na watu wengine nao wapate nafasi na baraza liwe lina wajumbe wengi na kila mmoja afanye kazi yake kwa ufanisi. Maana yake wasio wanasema mshika mawili mmoja ufanye nini? Kuondoka. Chief Kadhi akapatikana Sheikh Kisusu Mkubwa Mwanga huko. Na watu wengi hawaelewi na pengine walimu wengi huko hamjui, naomba tu mnifikishie taarifa na nyinyi ndio muwe wasemaji. Kadhi achaguliwi na Sheikh wa mkoa. Kadhi, katibu wa kadhi, katibu wa baraza la mashehe mkoa, umeeleka vizuri, wanachaguliwa na baraza la ulamaa BAKWATA taifa kama anavyoteuliwa shekhe wa mkoa. Kulikuwa mtu anaweza kuwa shekhe wa mkoa alafu akawa mjumbe baraza la ulamaa BAKWATA taifa. Lile walihiarishwa kwamba chagua, unakuwa mjumbe baraza la mashehe mkoa, unakuwa mjumbe baraza la ulamaa, au unabakia kuwa nafasi ya ushehe wa mkoa. Nadhani wengi, kwa mfano mzee wangu Sheikh Shaban Juma wa Arusha alisema, Mheshimiwa Mufti, niache nibakie kwenye nini? Ushehe wa mkoa. Ismail Habib Makusanya wa Shinyanga asema niache ushehe wa. Pia mimi nilihiarishwa, nikaambiwa vipi unakuja baraza la ulamaa ili tupate shehe wa mkoa? Nikaambia mimi niache huku huku.
Takbir.
Baraza la ulamaa acha nibaki huku.
Sasa.
Wengi tulihiarishwa namna hiyo, lakini hii ili kuwapa nao watu nafasi zingine waingie katika baraza. Hali kadhalika tuna kosa tunalo, lakini kosa hilo ni maafu anhu, limesamehewa. Nimeyasema makusudi ili tujiandae na tuwe wenyewe kwa hiari yetu tuwatayarishe mashehe wa kata. Kama mjumbe baraza la mashehe, ubakie katika baraza la mashehe, muandae, tunakupa nafasi wewe au nyinyi wenyewe mumtafute ule shehe wa kata anaweza kushika. Au ukitaka ujivue baraza la mashehe uende ukaongoze wapi? Sisi tumeelewana? Lakini sisemi hili liko kwenu wilayani, hata mkoani lipo na bado tunaendelea kulifanyia kazi mpaka sasa. Tuna mjumbe baraza la mashehe mkoa ambaye ni shehe wa wilaya ya Chamwino Ikulu. Huu mpango umebadilika. Kwa hilo nimeona niliseme ili sije, unajua hata Mwenyezi Mungu alivyoharamisha pombe hakuharamisha dufatan wahida, kwa mkupuo tu hivyo. Hata riba hakuharamisha kwa mkupuo, alienda tadrijia, step by step, kidogo kidogo, ili kulinda hali ya mazoea ya wale. La takrabu salata wa antum sukara, sio msikurubie swala hali ya kuwa mkiwa mmelewa, hata taalamu matakulun, sio aka kumbe tusilewe tu kwenye swala, huku kwingine tupike. Kwa hiyo kwenye swala tuwe safi. Umeeleka vizuri? Aya nyingine kaja, innamal khamru wal maisiru wal azlamu sijui nini wal nini rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ndio hapo ikawa qat'iyya. Umeeleka vizuri? Nihaia, hakuna tena mpango wa pombe. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa sasa hili tunalisema kwa sababu mpango tumezoea Yale kuacha mazoea. Sasa mazoea ndio tunaenda kuyaacha acha kidogo kidogo. Umeeleweka vizuri? Tujipange mashehe wa kata, mashehe wa wajumbe baraza la mashehe wilaya, wajumbe baraza la mashehe mikoa. Umeeleweka vizuri? Tuwapishe na wenzetu nao waje. Na right kama tungechukua chukua pengine viti vyote vingekuwa vina umeeleweka vizuri? Sasa unakuta mtu mmoja akachukua nafasi tano peke yake. Nitolee mfano ndugu yangu hapa sasa hivi, kwanza yuko kaimu shekhe, afu imamu. Lakini ule uimamu hauzingatiwi. Ule uimamu kwa sababu imamu mkubwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kwa unaweza ukawa hata mufti lakini imamu. Si ule msikiti wa Masjid Muhammad Sadis, imamu mkubwa ni yeye. Umeeleweka vizuri? Kwa hiyo hapa tunachokizungumzia, yeye mwenyewe ataangalia, mimi nataka ushehe wangu wa kata. Haya bwana. Mimi nitabakia baraza la mashehe na uimamu sawa, au ushehe wa kata na uimamu sawa. Umeeleweka vizuri? Hatuwezi kusema kwamba usiwe imamu au usiwe maalimu wa madrasa. Shekhe wa kata Ndachi, bwana chagua, unataka umudiri wa Mahadi Shamsia? Ile ni kazi lazima ufanye na ndio ushehe. Umeeleweka vizuri? Kwa hiyo huko hatutokwambia chochote. Lingine jamani, namalizia maneno yangu. Mengi yamezungumzwa na ni mazuri tu, nimekuta alikuwa anazungumza kadhi, nakuta anazungumza mwenyekiti, na mwenyekiti leo nimemshangaa sana, maana simsikii mara kwa mara akisema, amezungumza mambo makubwa sana. Maneno makubwa, na kama tukiyachukua tutanufaika sana. Amezungumza usia wa mwenyekiti, ni usia mkubwa sana. Kwa hiyo tufanyie kazi na ni muhimu. Maana yake amezungumzia vitu vya tahadhari, vipi unatakiwa ufanye na vipi hutakiwi kufanya nini kuvifanya. La mwisho, sisi ndo maaskari wa BAKWATA. Mtashangaa leo unaona baraza linasemwa vibaya, alafu wewe ndio kinara cha kusema baraza vibaya, ukiulizwa wewe shekhe wa kata. Wale watu wakisema yule mwenyewe si shekhe wa kata, unakataa nini wakati shekhe wa kata mwenyewe anathibitisha? Wewe utakuwa sio shekhe wa kata. Yaani ukijiona unasema hivyo, bora tuachane tu mapema. Au mwenyekiti au katibu. Umeeleweka vizuri? Manake wewe huwezekani, haiwezekani. Maana propaganda zipo nyingi sana. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu wewe tena leo ukawa ndio kinara mkubwa wa kulibeza na kulisema vibaya baraza. Yule shekhe wa wilaya yule kakaa tu kule na nini na. Umeeleweka vizuri? Umeona mwenyekiti yule kila siku ana kanzu mpya na kofia mshono unaleta mtobo kutoka Zanzibar kule. Wewe mwenyekiti ule ajiulize, wewe mwenyekiti hiyo baraza na kitu gani? Wewe wilayani nyinyi mna katika akaunti mna shilingi ngapi? Ndio uanze kusema. Umeeleweka vizuri? Kwa hiyo tusipende sana kujajiana, kusemana. Nataka nikwambieni tu, nikupeni mfano. Baraza, maendeleo makubwa yanaletwa na wale wale wana baraza. Umeeleweka vizuri? Kwa mfano leo unaweza kukuta mtu, mimi nikitembelea gari au kiongozi yote anaweza kusema ile gari ya BAKWATA. Umeeleweka vizuri? Kumbe ni mtu mwenyewe anajua namna gani anavyoweza kutumia kile cheo chake. Tumia. Umeeleweka vizuri? Ile sio gari ya baraza, ni gari ya mtu binafsi. Lakini gari ya baraza leo ipo. Kwa mfano wewe mama wa majengo, si kuna ile ICN iko imepaki pale Gaddafi, ile ndio BAKWATA. Na ukiona imeandikwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ile ya kwenu. Ile kwenu. Umeeleweka vizuri? Na kwa kuna gari natembelea kwa mkoa, usije kusema hapa ya kwangu. Nikibadilisha hii nikachukua hii nikachukua ya kwangu. Ukimwona mwenyekiti huko yeye ya kwake. Lakini zinafanya kazi za mwenyekiti. Gari yake inafanya kazi kubwa sana ile Prado. Ana gari nyingi, lakini ile maarufu naitaja Prado kwa sababu ndio imekwenda kwa Mndogo, imekwenda Korogwe, imekwenda wapi wapi. Imeeleweka vizuri? Tena huyu mzee jinsi alivyokuwa gari yake mchoyo, hampi mtu. Anageuka mwenyewe, anataka drive mwenyewe, unataka wapi niko nitakupeleka mwenyewe. Lakini ndio vizuri, sisi gari zetu tunazowapa watu tunaharibika kila siku kwa fundi. Kwa hiyo mtu mwenyewe anathamini chake. Umeeleweka? Nakupeni mfano huu sio kwamba fakara. Umeeleweka vizuri? Kwamba namna gani Unatakiwa uwe kiongozi mwenye kulitumikia baraza kwa kile ulichokuwa nacho, upate nafasi ya kuwa nacho zaidi. Kila mmoja na kazi zake hapa. Tuna ndugu yangu pale Mzee Omar pale. Umeeleweka vizuri? Ana mambo yake, leo kastopisha kila kitu kaja kwenye jambo. Lakini mimi namjua mara nyingi kwa mambo ya kheri. Umeeleweka vizuri? Maana ukweli tuseme, msema kweli Mheshimiwa Magufuli alikuwa anasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Umeeleweka vizuri? Yule bwana akanisaidia sana baraza. Lakini walimu wengi pia mmesaidiwa, mnasaidiwa sana na yule. Otherwise kwa ushauri au pia kwa mambo mawili matatu. Kwa nini? Dini na msukumo, imani. Tusiwe na mfumo wa kila kitu ufanyiwe, usipofanyiwa hufanyi. Nafasi uliyokuwa nayo wewe ni kioo ambacho kinajimulika chenyewe na kuakisia watu wengine. Nafasi uliyokuwa nayo ni taa. Na ukitaka kujua kwamba nafasi hiyo vipi, waondoka hapo. Sisi tumeelewana vizuri. Lakini kwa masikitiko makubwa nasikitika kwa baadhi ya viongozi, ili nikae chini na nimalize, nifungue kikao. Leo kuna watu hawalijui baraza. Inafika kwenye hitima, sijui kwenye maulidi, sijui kwenye, inatokea mtu anabeza, anazungumza maneno ya kubeza, viongozi wa BAKWATA wamekaa chini pale. Hivi wewe BAKWATA kweli? Yaani inakuwaje mtu analisema baraza vibaya? Baraza linaheshimiwa, yeye anapangua heshima ya baraza. Mwalimu Omari, Mwalimu Sulemani kasema maneno kutu. Why? Afu wewe mwenyewe ukiangalia mjumbe baraza la mashehe mkoa. Mimi naomba nitangaze, sijui nyinyi wilaya, lakini nafasi hiyo kwangu mkoani hakuna. Yaani nikikusikia kumefanywa jambo, kakosewa adabu kiongozi, otherwise wa juu, mufti wa Tanzania au yoyote katika viongozi wa kitaifa, mkoa, hata wilaya, hata kata, ukikosewa wewe, alafu nisikie shekhe wangu mmoja wakata kabezwa, alafu wewe mkoani mmoja wapo, tutamalizana mapema. Kwa sasa ukishasema sehemu za magrupu ya watu wengi, kunakuwa na watu wengine, wengine wa serikali, wengine wageni, wengine sawa, ile linakuwa ni pengo lisilozibika. Ni sasa mtu aliobomoa ukuta, alafu mwenzako kabomoa na wewe tena unaendelea kufanya nini? Na hawa viongozi mkoani tunao baraza la mashehe, wafikishieni salamu. Sisi tunaelewana? Hawa viongozi mkoani mnao, sawa? Sasa ngoja, tumeelewana vizuri? Siwezi na wala wewe usiweze kuvumilia mwenzako akasema, hata kama shekhe wakata mwenzio, wewe ni mwenzako, kwa sababu kazi. Mimi nashangaa ile kata ya madukani sijui vipi bwana. Mimi kata yangu mambo haya hakuna, itakuwa yule na matatizo. Matatizo umemuona? Yule mzee mkuu mwanae baada kaisha kuwa mtu mzima, baada ya kaya atulie, anaminyana na vijana. Pengine mzee Mkomo nguvu yake anakushinda hata vijana. Bila mzee Mkomo kulifikisha pale baraza ungelipata wapi? Hawa wazee hawa wako kwenye baraza, mimi mwenyewe sijaingia kwenye BAKWATA. Hawa. Uongo. Sasa leo mimi siwezi kumbeza huyu kwa juhudi aliyoifanya. Leo ndio kusema mzee, mimi sasa nataka vijana wenzangu bwana. Nataka kina Sheikh Nuruddin, kina Muhaji hao ndio fanya. Wewe pumzika, mzee Almasi pumzika. Ngoma vijana ikeshi. Sasa ndio umenipokea. Kuna mzee wangu mmoja, mzee Said Gonzai, yuko wapi? Mashallah, Mwenyezi Mungu amfanyie pesa mzee Said Gonzai. Yule nimemtaja kwa sababu yule mzee ni kipenzi wa kupenda BAKWATA. Na ni askari kweli kweli, na yuko tayari kwa lolote. Mzee Said Gozwai leo hatunaye hapa, kumbe na Mwenyezi Mungu amfanyie pesa inshallah. Kwa hivyo sisi hatukubali, tumetoka katika upande wa farka, sasa tumekuja katika kupendana, lakini kuheshimiana, lakini kujaliana. Na wale wengine wapya, nimemuona Ustadh Hussein hapa, na yuko Mboyo kule mwenyekiti. Mzee wa Kihehe wa Makulu. Yuko wapi sijui. Mzee, tunakushukuru sana.
Lakini bwana, epuka hasira hasira sana, sije kwa kupelekea ukajitundika. Baraza uwe na subira. Nakushukuruni sana kwa aliyosema na nakupeni pongezi, na naomba katika yale pale penye mapungufu na yaani katika kujazia ule utamu wa BAKWATA, ule utamu wa nini? Kanikumbusha kitu mimi nilikuwa tasi, lakini nataka niseme tuchague watu wenye sifa. Yaani ukisema namteua huyu shekhe awe shekhe, usimchague chague shekhe Suratul Fatiha hawezi kusoma. Umeeleka? Ah, wapo huko vijijini vijijini, sasa hakuna mwingine ndo yeye, kwa nini usimpe? Umeeleka vizuri? Wapo. Lakini uzuri wa baraza leo nakwambieni, ukipewa CV baraza hata serikali inakuamini. Sijui tumeelewana vizuri. Mimi hapa nilikuwa na wajumbe wangu wa JUAKITA ndio wateteua mimi mwenyewe. Umeeleka vizuri? Alikuwa mwenyekiti Ukhti Shamim. Umeeleka vizuri? Walikuwepo kama wanne. Wote wale Mheshimiwa Rais kawachukua akawapa kurugenzi. Manake nini unajua? Manake ukiwa katika dini sawa, na umeaminiwa na taasisi kubwa kama hii ya kidini, tayari serikali inakuona wewe unaweza kwenda kuitumikia jamii. Umeeleka vizuri? Kwa sababu umeshiba maadili, umeshiba nini? Kutokuwa mbadhirifu, sawa, eh? Utaongoza watu vizuri. Haya, ni yule akapita, nikateua mwingine kuwa mwenyekiti wa JUAKITA mkoa, Bi Fatuma Mwasi, kachukuliwa kapelekwa kuwa RC Morogoro. Yaani mimi nateua afu na hilo sisemi la aftakhir walaisa fakhra kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Bi Fatuma Mwasi, lakini nikasema bado anaendelea kuwa ndo mwenyekiti wa JUAKITA mkoa mpaka sasa. Umeeleka vizuri? Sio kwamba tumemuona kwamba mkuu wa mkoa ndo tukamteua, lakini ukimtumikia Mungu ipasavyo na Mungu anakutumikia. Sasa hawa walimtumikia Mungu, wakakubali majukumu ya Mungu. Alafu nataka nikwambieni, huyu mama alijitoa sana. Yaani vikao vingi vya JUAKITA ndani na nje, sijui maulidi, sijui pesa zake binafsi. Sasa kwa nini Mungu akuache? Hakusema mnaniteua, sijui bajeti iko wapi, pesa napata wapi? Yeye alianza kuilea JUAKITA. Mungu naye akamwambia nakupandisha tena. Kina Ukhti Shamim wenyewe walianza wanachangishana mwezi wa Ramadhani. Nadhani hata huko mitaani kwenu walikuwa wanakuja wanagawa futari kwa wajane, mayatima, sio? Mungu kawachukua kawapa na madaraka mengine. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu ipasavyo, Mungu naye atakutumikia ipasavyo. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natamka rasmi kikao mkutano wa BAKWATA mkuu wa wilaya umefungwa.